Jina la Bwana libarikiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, na matumaini yangu ni kwamba nyote mpo salama na neema ya Kristo konanyi popote pale mlipo. Leo nimekuja na somo ama mwongozo wa aina ya mtu ambaye anataka kuwa kiongozi mwema. Aina ya mtu ama sifa ambazo anatakiwa kuwa nazo mtu ambaye anataka kuwa kiongozi. Ninazungumzia kwa ajili ya jamii yetu ya Wabembe. Ninajua kwa vyovyote vile tunafurukuta kujaribu kuleta suluhisho kwa ajili ya watu wetu ambao tuko nao huku, na ndio maana mimi ni mzalendo by the way, lakini sio yule wa maneno tu ambaye unakuta ni mwongeaji tu alafu mambo mengi yamekwama, hutaki hata tu kukwamua. Ukipitia wahubiri wengine wote wanasubiri Roho Mtakatifu awafunulie, ila mimi najua Roho Mtakatifu ambaye yuko kwenye hii Biblia sio tu yule wa kukutokea usiku. Wakati mwingine Roho Mtakatifu wa kwenye hii Biblia ni pale unapoona jambo haliendi sawa, hiyo tayari ni lugha ya Mungu inakwambia hili wewe kama wewe unatakiwa uliweke sawa. Hili wewe kama wewe unatakiwa uliweke sawa. Na ndio maana unakuta watu wa Mungu wengi mambo ya kuhusu jamii wanahacha, wanasema haya hayatuhusu, haya ni ya kwao. Lakini ukiangalia uongozi wa zamani, labda tu wafalme wabishi, ila wengine wote hakuna hatua waliopiga bila kutaka neno kutoka kwa mtu wa Mungu. Nianze kuongea kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu ambaye yuko mbele katika mambo mengi. Sio kiongozi sio mtu ambaye ana kinachoitwa elimu, kwa sababu kuna elimu ambayo inawekwa kwenye makaratasi kisha watu wanapewa eti wewe ni msomi, wewe una akili, wewe uko hivi. Lakini uongozi wenyewe sio ule uliopo kwenye makaratasi. Uongozi wenyewe ni wewe ulifanikisha nini, kisha uoneshe wengine wafanikishe kama wewe ulivyofanikisha. Kwa sababu hiyo, kiongozi anatakiwa awe ni mtu ambaye yuko mbele katika mengi. Ukisoma Biblia unakuta kuna mahali ambapo walimtafuta Yesu wamshike ili wamfanye kuwa mfalme. Sio tu kwa sababu Yesu alikuwa na madigrii, lakini ni baada ya kuona namna nyingi za utendaji wa Yesu wakasema huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakatuongoza. Kwa hiyo kiongozi anafaa awe ni mtu ambaye yuko mbele katika mengi. Tunapofelia ni wapi, Wabembe? Tunachagua kiongozi ambaye mnasema nyie alichaguliwa na watu, lakini ukija kuangalia yeye mwenyewe maisha yake yamekwama sana. Kitu ambacho kinatokea mnapochagua kiongozi ambaye maisha yake yamekwama, anaamini kupitia ninyi amepata ulaji. Kwa sababu hiyo ni vema sana mkafahamu, mchague kiongozi ama kiongozi ambaye tutakuwa tunachagua, na hata kama umeshachaguliwa hukuwa na lolote, kuanzia sasa hii anza kupambana, upige hatua yoyote binafsi, sio ya kutegemea fedha za watu, kisha uende mbele. Kiongozi ni huyo. Kiongozi ni mtu ambaye yuko mbele katika mengi, na kiongozi ni baba wa watu. Kiongozi ni baba wa watu. Nisome hapa wakati Sulemani anataka kuwa kiongozi. Nisome Mambo ya Nyakati. Nisome Mambo ya Nyakati wa Pili, sura yake ni ya kwanza na mstari wake wa 7 mpaka 12. Biblia inasema hivi: usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, Omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana, nalimyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umeniwezesha, maana umenitawadha niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa unipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala ukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya wakuchukiao, wala ukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, umepata upate kuwahukumu watu wangu niliokutawadha juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita waliokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa mtu atakayekuwa navyo. Biblia inatuonesha kwa habari ya mfalme Sulemani. Sulemani wakati Daudi anafariki na Mungu akawa amemtokea katika ndoto, akamuuliza Sulemani, unataka nini? Akasema, mimi nataka hekima la kwanza, lakini mbili, nataka maarifa. Kwa nini nataka hekima? Nataka maarifa, na sijataka mali wala maisha ya adui zangu. Ninataka hekima na maarifa. Hekima ni nini? Hekima ni kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulio nao. Na wapo watu ambao wanasemaga eti ukiongea sana hauna hekima. Hapana, hapana. Hekima ambayo tumeletewa sisi na kuaminishwa kwamba hekima ni hivi, hekima ya wasomi ni kukaa kimya. Ndio maana wanatheolojia wengi wana ambacho kinaitwa hekima, lakini wengi wao ni manafiki. Hata pia wazee wetu wengi wana ambacho kinaitwa hekima, lakini wengi ni wanafiki, kwa sababu hekima yenyewe sio kunyamaza. Hekima ni kufanya ama kuongea jambo sahihi kwa wakati sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulionao. Maarifa, kwa sababu Sulemani aliomba hekima na maarifa. Kwa hiyo Sulemani aliomba namna ya kufanya jambo sahihi kwa ufahamu, kwa wakati sahihi kutokana na ufahamu sahihi aliyokuwa nao. Maarifa ni nini? Maarifa ni ile namna ya kujaribu kufanya fanya vitu kwa kutumia njia nyingi nyingi. Hayo ndo maarifa. Yaani ni ule ubunifu, unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki. Sasa kiongozi hauhitaji, uongozi hauhitaji kuwa na mali nyingi. Ndio maana nimekwambia kiongozi anatakiwa awe ni mtu ambaye ana mbinu nyingi, namna nyingi nyingi za kufanya vitu. Sasa Sulemani akaomba hivyo, akasema mimi naomba hivi, ninaomba hekima, ninaomba namna ya kuamua mambo sahihi, ya kufanya vitu sahihi, kwa sababu nimesimama mbele za watu wa Mungu, na hawa watu mali tu hazitoshi kuwaongoza. Ndio maana kuna viongozi wana mali lakini nchi imeparanganyika. Kuna viongozi ambao wana kinachoitwa maisha mazuri lakini bado jamii inahangaika. Kwa sababu gani? Kinachoongoza sio mali, kinachoongoza ni hekima na maarifa. Wewe mwenyewe unafanya nini unapoonesha watu mifano ya kuigwa? Mimi nimefanya hivi na nyie fanyeni hivi, mimi nimefanya fanyeni hivi, unakuta maisha yanakuwa yanaenda. Ndio maana unakuta Magufuli ni jamaa ambalo liliacha historia moja nzuri, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye ana hekima, alikuwa anafanya jambo sahihi. Alipoingia kuna baadhi ya vitu vilifungwa, waliokuwa na position saba mtu mmoja zikafungiwa hizo, ni kwa sababu alijua maarifa, hekima vilimuongoza. Sasa sisi tunapoingia kwenye madaraka, tunapokosea, mbinu zetu kubwa, ajenda zetu kubwa Inakuwa tu ni kutaka adui zetu wauawe, Wanyarwanda wauawe, hawa wauawe. Lakini Mungu amwambia Sulemani, kwa kuwa hukujitakia maisha ya adui zako wala kutaka mali, kwa sababu tu umejitakia hekima na maarifa, hayo mengine yote utapewa. Tukiwa na hekima, tukiwa na maarifa, ndugu, kutoboa inawezekana, kwa sababu heshima ya mtu ipo katika unatenda nini, unawaza nini, unatenda nini, unatimiza nini, wala sio una pesa ngapi. Ndio maana kuta kuna watu wengi ni matajiri lakini bado hawajaheshimika. Kwa nini? Kwa sababu heshima yenyewe haipo katika wewe umemiliki nini, ipo katika wewe unawaza nini, una maarifa gani, unapinduka pinduka kwa namna gani. Sisi tunakaa tu, hatuna maarifa yoyote, tunakaa tu tunaongoza wenzetu, hamna. Sasa hapa nimezungumza hiyo kitu, na kitu kimoja ambacho sasa nataka nianze kuzungumza hapa ni vitu kadha wa kadha. Nitaongea tu pointi nne, pointi tatu. Pointi ya kwanza itakuwa kwa habari ya kuhusiana kuwa mwaminifu kwa swala nzima la uchangishaji wa fedha. Kuwa mwaminifu katika swala la uchangizaji wa fedha. So, jambo la pili ni kuwa na miundombinu, yaani mipangilio, kitu matarajio, tunatarajia kufanya nini kama Wabembe. Lakini pointi ya tatu ni kuwa kumtanguliza Mungu katika yote tunayoyafanya. Ninaongea haya kwa sababu ni mtu ambaye ninapenda tuendelee, na wengine wote wanaweza kawa wanaongea kwa engo yao, sikatai, ila wahubiri huwezi ukaona wanaongea, asilimia kubwa hawaongeagi na wanasemaga hayo ni ya kimwili, lakini ukweli ni kwamba mambo yanapoharibika kwenye jamii, si kana kwamba wewe wa kiroho unabaki salama. Mambo yanapoharibika kwenye jamii, wa kiroho na wa kimwili wote tunaumia. Jambo la kwanza ni kuwa mwaminifu katika swala nzima la michango. Naomba mnielewe vizuri. Sikatai kwamba michango ama kuchangiza watu ni dhambi. Tupo kwenye nchi za kigeni, na kama watu tunaofahamiana, kama watu wa jamii moja, inatakiwa tuwe na namna za kusaidiana wakati wa matukio. Hilo ni kweli, na hayo ndo maisha. Mwenzetu akipatwa na shida tusaidie, hayo ndo maisha. Lakini kabla sijatoa maelezo hapa, nisome kitabu hiki cha Luka, Luka Mtakatifu sura yake ni ya 16 na mstari wa 10 mpaka 12. Anasema hivi, Luka 16 mstari wa 10 mpaka 12. Biblia inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Sikia, anasema tuwe waaminifu katika jambo lililo dogo. Kuna kitu ambacho tunafanya mtu akifa ama ikiwepo shida yote ambayo imetokea, tunachangiza fedha. Jambo moja ambalo naomba viongozi, kiongozi hapa, siongee na viongozi ambao wanataka kupata fedha kupitia watu. Naongea na viongozi ambao wana nia ya kuongoza watu na kusaidia watu. Marekani mambo yote, hakuna hatua unaweza ukafanya haswa inayohusu fedha bila kuwa na mapatano. Watu tunapo, mfano mtu amefariki, tunapopangilia ratiba nzima ya kuzika, tunakuwa tayari tuna bei ya mortuary kwa sababu zinakuwa tayari zipo siku ambazo tumepangiwa. Tunakuwa tuna bei ya mortuary, tunakuwa tuna bei ya mazishi, tunakuwa pia tuna bei ya hospitalini ya ngapi utalipwa, na kama ukumbi pia utatakiwa, ambavyo si haviko necessary by the way, sio muhimu sana. Ukumbi ndio unaweza ukawepo, lakini sio muhimu sana. Watu mnakuwa tayari mna bei ambayo iko kamili.
Mochwari washawaambia mtalipa ngapi, hospitalini washawaambia mtalipa ngapi, makaburini washawaambia mtalipa ngapi. Na kama yote imeshakuwa hiyo, ni tayari muna total general ya hizo pesa. Huku pia mnajua mko na watu wangapi kwenye jimbo mnaloishi. Tayari tumeshajua tuna watu wangapi. Mfano tuna familia kadhaa 300, 400, familia 200. Ushajua kwa hizi fedha ambazo nimeombwa, mfano tumeombwa 5,000, ni mfano, najua ni zaidi hapo. Tumeombwa 5,000. Tumeombwa 5,000 na tuna familia ya watu 200 ama familia za watu 100. Hiyo 5,000 iingize kwenye 100 itatoa ngapi? 5,000 iingize kwenye 100, watu 100, 5,000 kugawa kwa 100 itatoa ngapi? Kwa hiyo unakuta kila mtu ni kama 50 kila familia, dola 50 kila familia, ama 25. Unakuta ni maisha ambayo yanaendelea na yanasaidia watu. Yaani unakuwa mwaminifu, unajua hakuna lolote ambalo watu hawa watajua kwamba tunaibia. Tunafika mahali tunakuwa na shida katika kuchangizana fedha, ni kwa sababu moja, hakuna risiti mnaotumaga, kwa sababu Marekani kila kitu kinakwenda kwa risiti. Lakini leo tunafanya gharama ambazo mnatuambia tuna gharama kubwa, sawa, tunakubali. Watu wanatoa fedha, inatumwa tu ripoti, fulani ametuma, fulani ametuma pesa, fulani ametoa pesa, lakini hatutolewi risiti inayoonyesha kwamba mazishi haya yalitugharimu pesa kadhaa, mliochangiza pesa mlichangiza pesa kiwango kadhaa, tulizozitumia ni pesa kiwango kadhaa, na zilizobaki ni kiwango kadhaa. Kwa kiongozi yoyote unayetaka kuwa mwaminifu, fanya mambo haya, watu watakupenda. Watu watakupenda. Kwa nini mnafika mahali mnaanza kushutumiwa kuiba na hata ambavyo hamkuiba? Ni kwa sababu mnakuwa ni wasiri kama serikali ya Marekani kwa maiti iliyofanya ajali. Mnakuwa ni wasiri kwa sababu mnajua labda mkifunguka kwenye baadhi ya mambo watu watafunguka akili na watakuja wafuatilie hii pesa nyingine imekwenda wapi. Kibaya zaidi mtuambie hata kwenye kesi kuna baki ngapi? Amtuambii. Utasikia tu hakuna pesa. Tuwe na miundo mbinu, yaani tuwe ni watu ambao tutakuwa namaanisha waaminifu katika madogo. Watu wanapotoa fedha yao, familia zinatoa 100 100. Tumeni familia ngapi zimetuma, mmepata ngapi kwa ujumla, mligharamika ngapi? Tumeni risiti, msiba wa fulani uliofanyika wakati fulani, mochwari walituomba hivi, makaburini walituomba hivi, hivi walituomba hivi, chakula tulitumia hivi, ukumbi tulitumia hivi, gharama yote na yote. Mfano, yote na yote tulipata dola 100. Yote na yote, jamii yote ya Wabembe tulipata dola 100. Mazishi na kila kitu walitulomba dola 70 na kila kitu na kukula ama 80. Tumebaki na dola 20 chini. Mtu ambie kumebaki ngapi chini? Na hiyo iliyobaki imeenda kwenye akaunti. Hapo ndo utakuwa kiongozi, utapendwa na watu. Hapo ndo unakuwa mwaminifu katika jambo lililo dogo. Lakini kwa sababu asilimia kubwa ya wengi ni watu ambao hamtaki, hamna nania kabisa kusaidia watu, ndio maana mnakuwa ni wasiri. Tunakosa pesa tu, pesa hazijaenea tu, tunahitaji ngapi? Pesa hazijaenea na hatutaki kueneza kwa sababu hatujajua tunahitaji ngapi. Marekani kila kitu kinaenda kwa BJ, kinakwenda kwa budget. Tunakuwa tumeshajua tunahitaji ngapi. Hapo muambie watu watoe ngapi ngapi. Mimi siamini kama kila msiba unahitaji mchango wa fedha hizo. Kwanza, kila misiba haigharamii gharama moja. Kuna ambao gharama inakuwa less expensive na wengine inakuwa more expensive ama much expensive. So baadhi ya watu gharama inakuwa iko chini na wengine gharama inakuwa iko juu. Kwa hiyo ina depends na mtu huyo wale watu kwa wakati huo mazishi yalikuwaje, kama yalikuwa high ama low. Sasa tuwe ni watu ambao tutakuwa waaminifu katika mambo madogo. Biblia inasema atakayekuwa mwaminifu katika mali za mtu mwingine, Mtu atamletea mali zingine, sema kumbe uko mwaminifu kweli, basi tufanyie na hili, tufanyie na hili. Lakini babondo wengi tunakuwa hatuna na namna ya kufanya, kwa sababu mnaotuongoza asilimia kubwa sio waaminifu. Pointi ya kwanza ni hiyo. Ukitaka kuwa kiongozi mzuri, uwe ni mtu ambaye utafanya kila kitu kwa kuwaonesha, tumefanya hivi, tumegharamika hivi, tumebakiza hivi, na kilichobaki ni hicho kipo kwenye akaunti. Sio kuwa wasiri wasiri kwa pesa. Fedha ni vitu vya kuwa mwazi. Ukiwa msirisiri kwa habari ya pesa, asilimia kubwa utaonekana kwamba ni mwizi, haswa pesa ya nani, ya komite, pesa ya watu wengi. Ukiwa msirisiri, kwa hiyo utaonekana kwamba unaiba. Ni vema tukawa wawazi na kuonesha risiti. Naongea na viongozi wa Wabembe, naongea na community ya Wabembe, tuwe tunaonesha marisiti, tumegharamika hiki, risiti ni hii, kumebaki fedha hii, tumechangisha hii. Pointi ya pili ni kuwa na miundombinu. Miundombinu yani ni kile unachofikiria kufanya. Nikwambie, nikusomee kitabu alafu nikwambie jambo moja zuri hapa. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 8 na mstari wa 15 mpaka 19. 8, Wafalme wa Kwanza sura yake ya 8 mstari wa 15 mpaka 19. Biblia inasema hivi: akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake, akalitimiza kwa mkono wake, akasema, tokea siku ile nilipowatoa watu wangu Israeli katika Misri, sikuchagua mji wowote katika kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe hapo, lakini nilimchagua Daudi awe juu ya watu wangu Israeli. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa lilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vema kuwaza hivyo moyoni mwako. Lakini wewe utanijengea nyumba hiyo, lakini mwanao atakayetokea katika viuno vyako, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Na hapa najaribu kuongea mambo ya mbali sana. Niwaambie neno moja hapa. Unaona Marekani, mambo yote, system zote ambazo unaziona leo, usizani kwamba walivipanga jana. Ni system ya miaka zaidi ya 100, 150. Ni vitu ambavyo vilipangwa miaka kadhaa iliyopita. Wewe unaonaje? Nyumba zote ambazo tunaishi ndani yake leo, nani walikuwa wanaishi mbele? Kwa sababu nyumba nyingi unakuta ni nyumba ina miaka 150, miaka 90, miaka 100. Nyumba nyingi ambazo unaziona huko miaka 100, miaka wanafanya tu namna ya kurekebisha tu, wanarekebisha rekebisha tu, unageuka mpya, lakini nyingi zinakuwa za miaka mingi. Unafikiri walikuwa wanafuga madondocha kuweka ndani? Ni plani ambazo walipanga miaka mingi sana iliyopita, na wakasema kwamba kuna wakati tutakuja kuleta watu huku, hivi vitu vitatuingizia fedha. Mzungu ni mtu ambaye anawaza miaka zaidi ya 10 inayokuja mbele, nini kitatokea. Shida ya sisi tunawaza kesho, unawaza hapo mbele ya macho yangu ninaona nini hapa, ila mzungu anawaza mbele. Nikisema anawaza mbele, wakati mwingine kuna jambo anawaza, ila anajua yeye ili wazo litatokea yeye ameshafariki, anatengenezea watoto na wajukuu wake njia. Nimesoma hiki kitabu hapa, Biblia inasema kwamba Daudi alitaka kumjengea Mungu madhabahu ama nyumba, lakini kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa vita, ila kwa sababu tu lilikuwa moyoni mwake, Mungu akasema sawa, wewe Daudi, kwa sababu umri umeenda, kwa sababu umepambana sana, wewe utafariki vizuri, lakini mwanao Sulemani, mtoto wa kutoka viunoni mwako, ndo Sulemani huyu ambaye nimeshakusomea kwenye Nyakati, ambaye aliomba hekima na maarifa, namna ya kutenda, namna ya kujaribu jaribu baadhi ya vitu. Sasa neno hili ni Daudi aliliwaza, Lakini likatimia kwa mkono wa Sulemani. Usije ukaona mzungu anatembeza nani gari nzuri, Lamborghini nzuri, Dodge sijui Challenger sijui gari ya aina gani nzuri, Range Rover nzuri, ukazani eti amefanya kazi. Wazungu wengi wanakula ni mali tu za baba zao walioacha wanawaza. Baba zao wakaacha wanawaza, wao wakaja wakarishi tu, yani wakarishi. Sawa sawa, kitabu cha kitabu gani? Maombolezo 5:7 aliposema baba zetu walifanya dhambi nasi tumechukua mizigo yao, lakini wao baba zao waliwaza mema nao wakachukua baraka yao. Kwa hiyo tufikirie kwamba tuwe na miundombinu, tuwe na miundombinu ya tufanye nini kwa sababu ya jamii yetu. Na tunapokuwa tunafikiria kufanya vitu, tusiwe wa binafsi wa kusema lazima litimie kwa wakati wangu. Hapana. Panga vitu huo unajua hata kama vikitokea umeshakuwa mzee, itasemekana ni kweli tunayaishi, ila ni mzee fulani aliacha natengeneza njia. Ni mzee fulani aliacha natengeneza njia. Ni mtu fulani aliacha natoa ili wazo hili. Wakati mwingine na anayetimiza wazo na aliyekuja kufanikisha wazo, yani anayefanikisha wazo na aliyewaza wazo, wote wanakuwa wana heshima moja. Ndio maana Yesu alipokuja duniani, hujamsikia aliitwa mwana wa Sulemani, aliitwa mwana wa Daudi. Aliitwa mwana wa Daudi. Ona wazo la Daudi lilikuwaje? Kujenga nyumba. Sisi ambao tunaishi zamani hizi, wengine wetu wanakuwa ni wazee. Wazee tulio na ninyi, msione watu ambao mnabanabana mawazo mkiwa na wivu wa kujua kwamba nyewe mnakufa kesho. Wakati mwingine toeni mawazo yawasaidie vijana mliokuwa nao huku. Mimi hapa na ya kwangu haya, watu wa Mungu. Nina ya kwangu hapa kwamba jamii yetu ya Wabembe tumekuja hapa Marekani, hatujui tutarudi lini Afrika. Hatujui tutarudi lini. Na sisi hatujui tutarudi lini, tutaishi hapa miaka mingi. Wenzetu wa Ethiopia ama Waarabu Arabu hivi, wengi, baadhi ya wengi wameshanunua viwanja vya kuzikia. Kwa nini na sisi tusinunue kiwanja cha kuzikia? Hapa naongea kwa habari ya tuwe na miundombinu. Tuwaze tu, hata kama haitatimia wakati sisi bado tupo, hata kama itatimia wakati tumeshapita, ila iwe kwenye kitabu cha Wajemi na Wamedi kwamba tuliwaza kununua kiwanja, na iwe na kiwango chochote cha fedha, ama kila baada ya mwaka kiwe kinawekwa kwa ajili ya kununua viwanja. Hata kwenye kila state tunayoishi kuwepo kiwanja, ama kwenye kila siri. Inawezekana ikiwekwa tu, iwe labda ni plani ya miaka 10 inayokuja mbeleni, plani ya miaka 5 inayokuja mbeleni, plani ya miaka 7 inayokuja mbeleni, kwamba jamii ya Wabembe kila siri wawe na uwanja wa kuzikia. Inawezekana kwa sababu ni plani tu. Shida sisi tunawaza eti tuanze leo na tununue kesho. Mzungu hawazi hivyo. Mzungu anawaza, ninawaza leo nitimize baada ya miaka kadhaa inayokuja mbele. Tuwaze plani ya miaka 20. Ndani ya miaka 20 sisi wote tutakuwa tuna miaka labda 70, labda tutakuwa labda tuna miaka 50 na 30 na wazee wetu mtakuwa mna miaka 80 na wengine wenu mtakuwa tayari mmefariki. Lakini msiseme mnajaribu kutengenezea watoto wenu njia. Wa Afrika shida yetu moja tulionayo, hatuna namna ama hatuna mipango ya kuacha tunatengenezea wanaokuja njia. Sisi tukiharibu watakuja kujijua. Na ujue vita yoyote usipoacha unapigana wewe, watoto wako hawatatoka kwenye hiyo vita. Hawatatoka kwenye hiyo vita. Kwa nini wazungu unakuta wengi wao wanakuwa wana relax? Ni kwa sababu asilimia kubwa baba zao walikuwa wa fighter, walipigana wakawini baadhi ya vitu, wakaacha urithi. Naongea kwa habari ya uwanja. Gharama ya kila wakati na hii ya kupelekeshwa, lazima mfike mochwari wakati fulani. Sio jambo la kitoto. Inahitaji tu vifaa, kile kitu cha kuzolea na kwenda kuzika, ama tutatumia hata beshe komeo tutazitumia sisi kuzika. Wewe tuna kifaa cha kudumbukizia maiti, na ikiwezekana tutadumbukiza sisi. Afrika tunafanyaga nini? Tunanyanyuaga tu.
Tunakwenda kudumbukiza, tunafunika na vipawa. Tujue tutaendelea kuishi hapa. Tunachajiwa fedha nyingi sana kwenye hivi vinavyoitwa mochwari hivi. Tukiwa na uwanja wetu, ni plani ya miaka mingi naongea. Tukiwa na viwanja vyetu vitatusaidia sana wakati wa kuzika na vitapunguza baadhi ya kupelekeshwa pelekeshwa. Swala hapa lingine ni la kununua mochwari, kununua eneo letu. Kikubwa tu sio kana kwamba tu tutakuwa na maiti 7 kwa pamoja. Kwa ni kununua tu hivyo tu vifaa, friji na vitu kadha kadha mnavyojua nyie. Unakwenda tu hospitalini, wanavioda, wananunua, mnatia kule kama kuna mtu wetu amefariki, kama tutamweka muda kadhaa. Na wengine labda vijana na sisi wengine tujibidishe sasa tu kwenye elimu hizo ili tuje tusaidie jamii yetu siku zinazokuja. Kama watakulipa tu malipo yoyote sawa, lakini tuwe vitu vingine tunajisimamia wenyewe kwa kuepusha baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea ambavyo sio vizuri. Jambo la kwanza ni hilo, kununua uwanja wetu wa kuzikia, lakini mbili, kununua mochwari yetu. Nimesema sio plani ya kesho. Hata kama tukipangilia itokee ndani ya miaka 30 inakuja, bado wajukuu wetu watakuja kuishi vizuri, watakuja kuishi vizuri, watajivunia. Unajua wajukuu watatutukana sana wakisema baba zetu waliishi hapa alafu hawakuacha chochote. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Jambo la pili ni kuwa na baadhi ya vitu vya kuingizia jamii fedha, kuwa na vitega uchumi. Ni hapa namaanisha kwamba jamii kama jamii pia lazima tuwe na mipango. Tunaweza tukawa, mfano, tunaweza tukanunua magari haya ya kupeleka mizigo. Tunaajiri vijana wetu ambao wana wataalamu wa gari, wanaendesha gari vizuri kwa utaratibu, wanaanza kututembezea. Kipato kidogo tunachopata tunawalipa na zingine zinaingia kwenye mfuko wa community. Hatutakaa kila tukio tuombe fedha. Hatutakaa kila tukio tuombe fedha, hapana. Kuna matukio mengine inatakiwa tu tuende kwenye akaunti tuseme, ndugu, tunahitaji eneo fulani, tuchukue hizo fedha basi. Na fikiria tukiwa na vitega uchumi pia. Mfano tuna makago van matano, mfano kila gari kwa mwezi, mfano nasema mfano kila gari kwa mwezi najua itaingiza hata zaidi hapo. Kwa mwezi inaingiza 2000. Mfano tuseme kwa mwezi kila gari kwa mwezi inaingiza 2000 tu, hiyo ni ya kuingiza, lakini pia inaingiza hata zaidi ya hapo kwa ajili ya mapato ya dereva na yeye na gharama za kutengenezesha. Kwa hiyo tuseme saving tuna save 2000 kwa kila cargo van ama kwa kila gari truck. Wewe unafikirije ndani ya mwaka mmoja una ngapi hapo? Ni 12 2 inakuja 24,000. Alafu unakuja kujumulisha, njoo kujumulisha sasa mara 5, 24 mara 5 inakuletea ngapi? Kwa unakuta inakuja 100 something thousand mwaka. Unaonaje? Huo uwanja wa kuzikia hatujaununua ndani ya muda mchache. Ni vitu vya community. Mnaweza mkafanya usisimuaji. Tunaanza kila mtu toa dola 100, ambayo hiyo ni ya account tu. Hiyo dola 100 ikija kwa kila mtu tunapata mfano 30,000 kwa familia 300, 30,000. Hiyo 30,000 unakwenda unanunua gari cargo van. Mnaanza na moja. Moja kuongeza moja ni mbili. Hapa natoa ili tusaidike mbele. Hiyo gari ikitumika ndani ya miezi 5 inanunua nyingine. Na hiyo nyingine itanunua nyingine. Na hapa mnamlipa kijana wenu pesa kutokana na anavyofanya kazi. Mnawalipa pesa kutokana na jinsi wanavyozidi kuwa uaminifu. Nimeshaongea mara kadha kadha system ya kuwa uaminifu. Kuna watu ambao manamna ya kutafuta mizigo tunaweza tunakuwa pale tunatafuta tu mizigo kwenye mtandao. Mtu fulani anahitaji mzigo mahali fulani, oyo nenda ukachukue mzigo fulani mahali fulani ukapeleke mahali fulani, huku fedha inaingia kwenye akaunti ya Wabembe. Yote hayo ni mawazo ambayo wazungu wameyafanya kufanikisha mambo yao, na hata ndugu zetu wengine tufanye kwa ajili ya community. Unakuta hata mazishi yakitokea hatusumbui watu, tunasema kwenye akaunti tuna ngapi? Tuna 50,000, anaenda kwa toa 17 pale, peleka kwenye mazishi, mambo yanaendelea. Unakuta watu ni kiongozi ambaye watakupenda kwa sababu ya miundo mbinu hiyo, kwa sababu ya ya wazo hilo la kuwekeza vitu. Kuna ndugu zetu Afrika wana struggle. Tafuta namna yoyote. Baada ya hapo unafikirije wewe ndani ya miaka 5 6 hatujafungua kampani Afrika? Tunaanza eneo moja, zoni ya Fizi, wekeni kampani mahali fulani, wekeni wasimamizi waaminifu. Mnamweka pale, akifanya utani mnaondoa, wekeni mwingine. Shida wa Afrika, vikiwekwa vitu hivyo tena uchawi ndio unafunguliwa. Hiyo ndio shida moja ya Afrika kubwa. Kwa hiyo nimesema kuwa mwaminifu na kupanga vitu. La pili ni kuwa na miundombinu, kupanga vitu. Nikasema Daudi alifikiria kumjengea Mungu madhabahu, lakini aliyekuja kutimiza ni Sulemani. Ujaribu sana, uwaze kitu wewe, usiwe mbinafsi eti lazima itokee kwangu. Wakati mwingine fanya vitu kwa sababu ya wanao na wajukuu wako. Mwisho wa yote unahitaji Mungu. Kitabu cha Methali sura yake ya ngapi? Ya 3 mstari wa 5 mpaka 6. Nasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Nimesema Wabembe tunahitaji Mungu. Tunakuwa na wimbo wetu tunaimba, abecha pungu ombe ya babondo tauli ombe ya etaube chaanya onja wetu ombe ya bato bose tauli tauli tauli. Hako ni kawimbo ambako hata kanisani kakiimbwa kana uwepo fulani. Kwenye mambo yote tunahitaji Mungu, hatuhitaji kutumaini akili zetu wenyewe. Tunahitaji pia nguvu ya maombi na nguvu ya watumishi wa Mungu ili tuweze kupiga hatua katika yote tutakayofikiria kuyatimiza. Tunatamani community yetu, hata kama tuta struggle siku hizi za mwanzo, lakini mbele tupige hatua. Lakini hatua tunaipigaje kwa kelele hizi zinazoendelea? Jamani, Mungu atusaidie. Tuwe wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuelekezana neno la Mungu. Kiongozi wa Wabembe, fika mahali, ita watu siri nzima, tuko na kikao, ita watumishi wa Mungu pale. Iendeshwe elimu pale ya kusaidia watu kutoka mazima. Yaendeshwe mashauri pale na maombi. Watu wana mapepo, ndio maana wanazinizini, wanaanza kuvaa kama mbwa. Watu waombewe, watu washauriwe, watu waelekezwe. Zamani mbona wafalme walikuwa wanaita watumishi wa Mungu na kutoa maana ya vitu fulani. Tuwe na vitu kama kiongozi mzuri, tufanye vitu kama hivyo. Jamani, mimi niseme hivi, tunatamani tutoke mazima, lakini hatutoki kwa maneno tu. Niseme Mungu atusaidie, tusitumaini akili zetu, tumtumaini Mungu. Mimi naitwa Ulimwengu. Namba yangu ya simu ni alama ya kujumulisha 1 5 ni samani, alama ya kujumulisha 1 757 907 5551. Naitwa Ulimwengu. Unaweza ukaniandikia ujumbe, lakini nitajibu kwa wakati ambao nitakuwa na wakati, kwa sababu ninakuwa ni mtu ambaye ninazingirwa na mambo mengi. Nawapenda sana na ningetamani jamii yetu itoke mazima, lakini haitoki bure bila kufikiria vya kufikiria, bila kupanga vya kupanga. Unajua, kila unachokiona hapa ni matokeo ya kilichopangwa. Wazungu nao wana wamefanikiwa leo ni matokeo ya waliopanga, na sisi kama tutatoka yatakuwa ni matokeo ya tutakayopanga. Uwezi ukafikiria kutoa kizazi bila kufikiria utapitia wapi. Kwa hiyo lazima njia hizi zionekane, watu tupite wapi ili tutoke mazima. Uwezekano wa kutoka hupo, lakini shida ni mbinu, hatufikirii tutatoka kwa njia na namna gani. Neema na baraka nyingi za Mungu ziwe nawe popote pale unaposikia sauti hii. Siongei haya kwa kujaribu kuvunja viongozi wetu wa Wabembe, lakini ni kwa sababu ninawaheshimu na ninajua hakuna unayeweza kwenda popote bila kuwa na neno la Mungu nyuma. Kristo asimame nawe. Amen.